KADUSKO, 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 Kadus.
Joginda, mimi nakwambia kuanzia leo, Kadusko akiniambia nifanye kitu yoyote yenye kwa against the school rules, sitakuwa nafanya. Sitakuwa nafanya. Mimi nataka kuavoid Kadusko kabisa. Stories za Kadusko naeka X. Wallahi na sio na kipara yangu. Sitoi msupport mahali popote wallahi.
Pia mimi Jonte wala sitaki stori za Kadusko kabisa. Kwa sababu Kadusko anatuambianga tufanye kitu, alafu kidogo hivi inatuingiza kwa mashida.
Kwanza hizo plan zenye yeye ukama up nazo zote zituingiza kwa shida. Tunapanga tu kitu vizuri and at the end si ndio tunaingia tu kwa shida wallahi.
Jonte, mimi naona tu avoid Kadusko.
Ah, Joginda, sasa utaavoidaje Kadusko natoka kwa class moja na yeye?
Si tunamlenga. Akijaribu kutuongelesha ama kutuambia kitu, si tunamlenga ndio ajutaki stori zake.
Tukwanga tu tunamlenga tu. Wallahi.
Aya, oya. Mabunda, mabuda. Ai rada.
Jonte, ndio Kadusko anakuja hapa, tufanyaje?
Anakuja hapa. Situfanyaje? Akikaribia tu hapa hivi, si tuaishie. Twende, si umesema tuko tunamlenga? Tu twende. Wacha afike uone.
Yaani mabuda mko tu hiyo base wale na vile mtafuta hicho mzima si wakembi bana. Rada ni gani wazimbiting? Ai, yaani mabuda yani mko tu hapa chini ya mti na venye nimewatafuta hicho mzima. Ai, kwani rada ni gani? Ai, yani nafika alafu mnaenda. Ah. Yaani mnaishi hapa hapa nimekaa na magudi gudi hapa hivi. Chekini mabunda, mabuda. Chekini mwaletea mandunya. Mandunya re alafu mnaishia. Sasa endeni basi.
Ah, kiongozi.
Master Plana mwenyewe.
God have mercy upon us.
Tajiri.
Rada safi wakuu.
Bakery. Tajiri. Dada ni gani?
Wacha ujinga, fanyeni aje? Si mlikuwa mnaenda. Endeleeni na safari, endeleeni kuenda. Keep on going.
Kadusko. Hatukuwa tunaenda, hata hatukuwa tunakulenga. Tulikuwa tunaenda tufike pale hivyo, alafu tukuje mbio, tukuhug.
Tuni hug. Hata mimi ni msupako na ni hug wapi?
Joginda alikuwa kudandie.
Walai.
Ah, Kadusko sio hivyo. Alafu Kadusko, situpatie mandazi kwa sababu hii chai yetu manzee inapoa.
Kama nataka mandazi, lazima mnisaidie kufanya shughuli fulani hapo, alafu ndo apate kila mtu ndunya ndunya.
Wataka tufanyaje Kadusko?
Nataka mnisaidie kudeal out cha mgeni mwenye amekaa, huyu Mr. Peter.
Mr. Peter.
Mr. Peter. Joncheki Mr. Peter before akuwe mwalimu kwa shule alikuwa student.
Aha.
Na unajua nyinyi mani kama mjio story. So Mr. Peter alikuwanga student. Mimi nikiwa form 2, yeye alikuwanga form 4. Na nakwambia Mr. Peter alikuwa ananigonga.
Ha?
What cha? Manzi alikuwa ananigonganga ni aje sana kuandaka juu amekuja kwa shule kama a teacher on practice. Mnisaidie kudeal na yeye ndio nifanye revenge yangu.
Haina shida Kadusko, mimi ndakusaidia.
Wala
Ndakusaidia kufanyia hiyo revenge.
asante sana Jonte.
Jonte, kwani tulikuwa tumeongeaje?
Ah, Joginda. Tutafanya venye tulikuwa tumeongea after tumekula hizi mandazi.
Kwani mlikuwa muongeaje?
Tulikuwa tumepanga tusikule hizi mandazi za shule. Juu kusema ukweli tumezikula sana.
Unataka kuzisadi?
Ai, miaka 4 zote tukizikula. Joginda.
Joginda.
Jokes. Joginda.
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 Ai, kwani nini mbaya na mbona anaishia?
Jokes. Ni kama amekasirika walai.
Hapana Jonte, Joginda hajakasirika.
Eh?
I guess Joginda hataki kunisaidia kufanya revenge.
Haina shida Kadusko, mimi ndakusaidia kufanyia hiyo revenge.
Utanisaidia?
Ndakusaidia.
Sasa.
Nipe mandazi, umoja ni nguvu.
Lazima ndakupatia ndunya, lakini Joginda, Joginda ni mtiaji.
Eh? Wacha tu na yeye. Mimi umadhe.
Joginda kona umama walai. Wenda kabisa mtiaji wewe.
Mama.
Kijana ni mama walai.
Tampatia hadi sindiria.
Wewe kununulia sindoria wewe.
Na kamisi.
Kijana ni mweusi lakini maringo.
Mimi hata simuoni.
Maringo ni kama ya Black Mamba. Akonaje maringo na ni mweusi? Ushaona makai kijiringa? Suruponya wewe. Jonte.
Piga haki yangu man.
Wewe ni best mzuri wewe.
Ndio, niko hapa nikusaidie.
Sasa utatoa ngapi hizi mandunya? Hello ladies and gentlemen, hamujamboni. Hata mimi mwenyewe si jambo. I want to update you concerning the Kadusko Kids Festival. Ushachukua ticket?
Bado? Ai, ticket zinapatikana pale www.madfun.com. Parents, grab a ticket for your child and also grab a ticket for yourself, because as I said, this is an event that you are coming so that you can engage with your child and also have fun and create memories together with your child, and also pia sisi. Juu sisi kama wana KADUSKO tutakuwa hapo. You'll get an opportunity to engage one on one with us. Sambamba? And also I've been receiving messages watu wakiniuliza, KADUSKO, how do we purchase tickets? It is very simple. Let me take you through the steps. Step number 1, open your browser. Ukishafungua browser, type www.madfun.com. Click on it. You'll be redirected to the Madfun site. Scroll chini mpaka ufike hapo pameandikwa see more. Click hapo. Then scroll tena, scroll, scroll hadi upatane na poster ya KADUSKO Kids Festival. Click on it. You'll be redirected to another site whereby you're going to see the charges. Kama uko na watoto watano ama uko na watoto wawili, just add +2. And if you want to purchase a ticket for you as an adult, you can add +1 and then click purchase ticket. You will be redirected to another site whereby you'll be required to fill your mobile number and also your email address. Hii email ndio ticket itatumwa. Siku ya show ikikuja, we are just going to scan the ticket, alafu tukwambie karibu ndani, let us enjoy the festival. Sawa sawa. So ladies and gentlemen, tupatane on 23rd of August hapo K Mall along Kangundo Road in Komarock. Don't miss. See you when you see me.
Yes, come in. Mr. Peter. You may have a seat. Kaa chini.
Asante sana mwalimu.
What happened to your hand? Usiniambie ulirudi kucheza rugby tena wewe.
Hapana mwalimu. Actually that's why niko hapa kukuambia about mikono yangu.
Okay, let's talk.
Mwalimu, I want to quit my job as a teacher on practice in this school because kwa kusema ukweli, hao wanafunzi wanataka kuniua.
Wait. You mean my students are behind this?
Yes mwalimu, and since nikuje kwa hii shule nimekuwa na 3 accounts of tragedy na zote zimekuwa caused na wanafunzi.
Tragedies.
Yes, nimeponea kifo mara tatu mwalimu.
What happened?
Mwalimu, the first tragedy ilifanyika wakati nilikuwa nafanya patrol pale karibu na dormitory. Nilisikia wanafunzi wakipiga kelele, nikasema wacha niingie niwaambie wanyamaze.
We KADUSKO! Manza mnatupigia kelele na sisi tunalala.
Wacha Ginda, unalala na masikio. Wacha ufala na ulale.
Yaani mteze ana amani hapa nyinyi.
Wewe lala wewe kwanza, kuna nyamba nyamba hapo hivyo.
Tulia hapo bwana, tulia hapo. Leta wasema kwa prison.
Rastaman is a peaceful man. You know it. Sikiza hii, sikiza hii. Ati kanongo, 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 kanongo. Po, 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 de, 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 mako. Po, po, pole to mara selector.
Form 4.
Aya.
Saini saa ngapi mnaimba? Yani instead of mulale mko busy munaimba, si ndio? Na mnafaa kuamka 5 am mwende preps. Form 4, let me advise you. Mnafaa mchukue education very very serious. Mnanisikia? Mnaweza ona saa hii mko na time, mnafanya kila kitu mnataka, lakini mko na very very limited time. Joginda, unanisikia?
Yaani mmepasua mpaka bulb. Hii wazazi wenu wanalipa. Hii wazazi wenu wana
You mean you were giving them advice wakazima stima wakakuchapa?
Actually mwalimu, hawakuzima. Waligonga bulb na kitu ndio kukakuwa na giza.
That is destruction. Which dormitory was this?
Mount Elgon, sir.
Mount Elgon.
Yes.
Mount Elgon, hiyo ni ile yenye most of the form fours wanatumia.
Yes, ni hiyo mwalimu.
Huh. And also destruction of school properties. So, Mr. Peter,
Yes, sir.
what was your second tragedy?
Second tragedy mwalimu. Mwalimu, the second tragedy ilifanyika last night wakati nilikuwa nalala pale kwa teachers quarter.
What? Teacher's quarter?
Yes, sir. Watu wengine wanafikiriaga aje? Sasa mtu akinimwagilia maji baridi ana expect mimi nitalala wapi?
Mr. Peter, did you manage kuona sura ya mwanafunzi yeyote mwenye alikumwagilia maji?
Mwalimu, sikuona sura zao, lakini one of them alidrop school ID wakati alikuwa anakimbia karibu na mlango yangu.
KADUSKO.
Yes, KADUSKO alikuwa pamoja na mwanafunzi fulani hapo, ndio walinimwagilia maji wakati nilikuwa nalala.
Yes, that's right. Once we know that KADUSKO was involved, lazima tutajua mwanafunzi yote mwenye alikuwa na yeye.
Sasa.
Mr. Peter, you told me that you had three tragedies, right?
Yes, sir. Yes.
What was the third tragedy?
Mwalimu, I was on my way to your office kukuja kupiga ripoti kwa vitu zimekuwa zikinifanyikia hapa shuleni.
Yes.
But before nifike ndio nikapatana na the third tragedy.
Ai. Wacha nikuambie.
Niambie.
So wewe try tusoma kitu kidogo.
Wewe, wewe, wewe. Can you tuck in your shirt? Tuck in your shirt.
Ai mwalimu, hakuna vile tunaweza tuck in mwalimu. Sisi ni maform 4.
Sisi ni mafodhi.
Sisi ni maform 4. We can't tuck in. Kwani iko nini?
Na wewe.
Nini? Wewe, wewe, simameni hapo wewe, simameni hapo. Wapi hiyo simu nimesikia kelele?
Simu iko kwa mfuko.
Toa unipatie sahi.
Sikia huyu mwalimu? Yaani si tu risk tukuje na simu shule alafu nimtolee kwa mfuko nimpatie. Fanyaje mwalimu, ingiza mkono kwa mfuko utoe hiyo simu.
Jichukulie.
Jichukulie.
Na mko na kiburi?
Kiburi lazima tukue nayo.
Mko na kiburi?
Kiburi lazima.
Haya, sawa. Ni sawa. Unaniwekea mtega panya kwa mfuko.
Ulikuwa unajifanya mjanja kwenda huko.
Yani KADUSKO alikuwekea mtego wa panya kwa mfuko.
Mwalimu, kwa kusema ukweli, huyu kijana ni kama anataka kuniua.
Ah. Oh, okay, Mr. Usikuwe na wasiwasi. Don't worry, okay?
I got you. Mr. Peter, leo usiku ni sisi na yeye.
Usiku.
Yes, leo usiku tutamvamia akiwa amelala hapo kwa dormitory. You see all these things anakufanyia?
Yes, sir.
All these things. These are criminalities. And we can't go soft on him. We must go hard. So, Mr. Peter, we attack at night.
Sir.
Okay?
Ai, ai, ai. Ai, kwani ai, mwalimu. Ai, kwani nini inaendelea kwani?
So wewe ndio unajua kuweka mtego wa panya kwa mfuko ndio ume mwalimu, si ndio?
Ai, mwalimu.
Nani alikufunza hiyo?
Mwalimu,
Ha? Nani alikufunza?
ilikuwa idea ya Jonte.
Sasa mimi tena uongo.
Nyamaza. So Kadusko, hizi vitu zote zenye zimekuwa zikifanyikia mwalimu, mmekuwa mkifanya na Jonte?
Mwalimu, tumekuwa tukifanya na Jonte.
Ah, mwalimu, si nilikuambia tutapata the next culprit.
Mwalimu ni huyu. Hata ndio maana nilitoa bandage kwa mkono nikuje nikusaidie kupiga hao watoto
Tulia, tulia Mr. Peter. Niko na hapa msema kweli. Na huyu atawashughulikia vizuri. Yeah? Jonte.
Yes, sir.
Nyinyi ndio mnajua kuwekea mwalimu.
Sasa Kadusko ananiekelea sana danganya.
Kuwekelea kitu gani? Kuja hapa niwapige kolabo. So nyinyi, once I am done punishing you, kesho very early in the morning, home suspension. Sawa? Hamta shinda mkisumbua.
Sasa ona, nilikukataza mambo ya Kadusko hukusikia. Pigo kabisa ndio next time ukiambiwa kitu usikie. Enyewe ni maamini that bad friends corrupt good morals.
I should always choose my friends wisely.
Mwalimu anateseka kwa shule. Mbona mnatesa mwalimu? Mbona mnatesa mwalimu?